Upuzi tupu. Kwa hivyo according to me, akijaribu ndio ataamini kwamba Kenya ni yetu. Si news kwa kwamba tuna dikteta, tulikuwa na dikteta Moi ambaye ametoka area moja na huyu. Kwa hivyo haitakuwa matatizo, tapambana naye tu liwalo liwe, lakini ukweli wa mambo, hiyo kitu huwezi tengeneza. Hatuwezi kubali ni ugonjwa iletwe Kenya, hatuwezi, hatuwezi. Nchi ni yetu na ule ni jamaa wa kibarua, ni vile ambayo watu wanaona kama mtu permanent. Ule bwana ni mtu wa kibarua. Ya pili, hii ni Kiswahili ambayo alikuwa anataka kutengeneza, ndio kisha baadaye aseme kwamba Kenya kuna Ebola, kwa hivyo hatuwezi kufanya campaign by next year. Si usidhani kama si ni watu wajinga, ni watu tunaelewa nini ambayo na tuna intelligence ni nini ambayo inaendelea.
Yes, karibu sana ndani ya Visign Media. Jina langu ni Presenter Venda. Leo niko hapa na mzee Nganga. Habari yako?
Sawa sawa.
Leo ikiwa ni siku ya Madaraka Day, umesherehekea kivipi?
Kusherehekea ilikuwa maajabu kwa sababu kitu ya kwanza tuna machungu chungu nzima kwa sababu ya mambo ambayo yaliyofanyika. Tena ile mambo matamshi president ambaye amefanya na mambo mengine ambayo yanatuandama hapa nchini Kenya.
Akiwa umesikia rais amesema kwamba ameomba msamaha watu wa Wajir North Eastern, amesema kwamba wametengwa kwa muda mrefu. Ameomba msamaha, sema kwamba watapata vitambulisho, birth certificate, wakuwe kama Wakenya wengine, kwa sababu kwa muda mrefu serikali tumekuwa nazo zote zimeweza kuwatenga. Ni kwamba hii imekuwa kwamba ni siku kubwa sana sherehe hizo kufanyika mara ya kwanza katika eneo. Unaona kwamba rais amepiga hatua?
Kulingana na mimi hakuna hatua ambayo amepiga pale, kwa sababu kitu ya kwanza mkutano mimi najua kwamba inafanya kuanzia saa 8 na kuanzia saa 6 kusonga hivi mpaka huko saa 9 ili watu wawe kama wameshafika. Sasa hii ni kama mkutano wa social media ama mkutano wa media, kwa sababu kitu ya kwanza saa 2 alikuwa ameshafanya parade. Sa parade, hebu jiulize swali moja, wananchi wa Wajir walikuwa wameshafika ama wanakaanga hapo tu kwa stadium?
Ikumbukwe kwamba najua Wajir kwamba ni sehemu ambazo ziko na joto kwa wingi kabisa. Unaona kwamba ilikuwa wafanye ili kama temperature ziko chini, kama kuna kijibaridi.
Huwezi kuniambia kwamba ati Wajir ndio kuna joto kuliko Mombasa. Na Mombasa inafanya saa 8, inafanya saa 6. Kwani hii yake mpaka saa 12 bwana, saa 12 watu tayari wameshaingia. Wewe ukiuliza, ukiangalia na ukweli wa mambo ni kitu ambayo ilikuwa inakaa namna gani? Hiyo inasemekana kwamba ndio the shortest Madaraka Day duniani. Hiyo the shortest Madaraka ambayo imefanyika na less than 2 hours. Hiyo story imeisha. That's total nonsense. Nikiangalia hivyo mimi sikuona kama ni kitu ya maana.
Tukivuka upande wa pili, tumekuwa na kwamba na mambo na Ebola. Nasema kwamba kuna quarantine na itajengwa kule Laikipia Airbase kule na kule kwamba kunakuwa na maagano na rais wetu Rais William Samoei Ruto. Je, vipi unaona kwamba tumekuwa na court orders lakini kwamba tumeona kwa mitandao kwamba liwe liwalo, kukuwe na court orders, kusikuwe na court orders, inakuja kivipi? Tuathiri kama Wakenya ama
Kama Kenya ni yetu haitakuwa. Kama Kenya ni yetu haitakuwa. Huyu rais ndio ataenda, yeye ndio ataenda, na hiyo pesa ambayo alichukua ataenda naye. Afanya kama hiyo si ya kwanza rais kufanya mambo kama hiyo, mambo ya abracadabra, kwa sababu ilikuwa ya kwanza ile ambayo alikuwa ameleta wanaume washirikiana wanaume wenzao, wala na wanaume wenzao, wanawake na wanawake wenzao, hiyo ambayo walikubaliana na mke wa Joe Biden. Hiyo ni ya kwanza. Hii ni ya pili ambayo ni upuzi tupu. Kwa hivyo according to me, akijaribu ndio ataamini kwamba Kenya ni yetu. Si news kwa kwamba tuna dikteta, tulikuwa na dikteta Moi ambaye ametoka area moja na huyu. Kwa hivyo haitakuwa matatizo, tapambana naye tu liwalo liwe, lakini ukweli wa mambo, hiyo kitu huwezi tengeneza. Hatuwezi kubali ni ugonjwa iletwe Kenya, hatuwezi, hatuwezi. Nchi ni yetu na ule ni jamaa wa kibarua, ni vile ambayo watu wanaona kama mtu permanent. Ule bwana ni mtu wa kibarua. Ya pili, hii ni Kiswahili ambayo alikuwa anataka kutengeneza, ndio kisha baadaye aseme kwamba Kenya kuna Ebola, kwa hivyo hatuwezi kufanya campaign by next year. Usidhani kama si ni watu wajinga, ni watu tunaelewa nini ambayo na tuna intelligence ni nini ambayo inaendelea. Yeye anatafuta ile kitu ambayo anaweza sababisha mpaka tuwe kuwa kama hakuna election. I postpone election ndio huu tujiprepare, kwa sababu ameona watu wako against yeye almost 90%. Yes.
Tukivuka tukimalizia malizia, tumeona kwamba kuna tetesi, kuna mswada wa kuimpeach ama kubandua rais. Je, kitu kama hiki inaweza fanyika katika taifa la Kenya?
Ninaona ni kama imechelewa sana kwa sababu inastahili kuwa kama imeshakuja tangu jana.
Inastahili kuwa imeshakuwa, kwa sababu hizi abrakadabra bwana, huwezi penda, hata kama ni wewe huwezi penda. Ruto si kwa ubaya, lakini Ruto kulingana na vile ambaye matendo yake vile ambayo hufanya, hakuna mtu anaweza kumpenda, either uwe kama uko na akili punguani.
Bwana Nganga.
Ukweli, ukweli. Hebu fikiria mtu ambaye anataka kuleta wagonjwa wa Ebola ambaye yani nini kupona ni 30%. Kupona ikia hapa side ya kupona ni 30%. Mtu kama huyu unaweza mpenda aje? Kwa hivyo 70% ni kufa. Na watu wale ambaye wamepata Ebola kama Uganda, watu ambaye wameona Ebola kama nini DRC, wanasema hiyo ugonjwa within a duration of between 6 and 7 hours tayari unakuanga umeshaenda. Hiyo ni one day. Hapa Kenya utuletee mambo kama hayo, kwani sisi ni wajinga aje? Huyu bwana ataenda mbio ingine ambayo hujaiona.
Swala la kizuizi tukamalizia. Bwana Nganga, ikitokea siku moja tunaona Gaucho alipewa kazi. Ikitokea siku moja mzee Nganga uambie bwana nyama yako iko hapo, utakubali?
Jambo la kwanza mimi nataka change of the Sikiza, mimi hata wakinipatia sasa mimi ukiniangalia hivi hata ukiweka president leo ni mamangu mzazi, una expect mimi niende nikaitishe kazi?
Wakikwambia
Mimi nimeshapita kiwango ya kuitisha kazi na kidogo ambaye nimetengeneza naweza kula. Ya pili, mimi siwezi kubali kuongwa ndio watu wanyanyaswe. Kuna msemo mmoja ambaye iko katika Korani inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ukifinywa, ukinyanyaswa na unyamaze, na mwenye kunyanyasa siku ya Kiyama nyi wote jehanamu. Hiyo ni moja. Ya pili, mimi ninaangalianga sura zingine katika Korani ambayo inasema kwamba ninaapa katika Yasri mwanadamu katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akatazana maovu. Mimi nikiangalia ubaya, nikiona ubaya siwezi kubali hela kwa sababu hizo. Usidhanie kama kwa hii muda yote ambaye nimeongea against government, una expect hakuna mtu ambaye ameniita akaniambia njoo kule. Lakini naangalia naona ni upuzi. Kwa sababu mimi umenipatia 1 million, ndio I agree, umenipatia 1 million. Hiyo 1 million yule rafiki yangu hana, wewe una, wewe. Sasa hiyo within a duration of 2 to 3 months nakuwa sina kitu. 1 million imeisha na nimejitangaza. Nimejitangaza kwamba mimi niko pro government, of which in government ya dictators, waizi, wakora, wanyanyasaji, marapist, watu ambayo hawajielewi. Kwa sababu matendo ambayo wanayotenda ukiangalia hivi unaona hapana. Hebu nenda uangalie mtu wowote ambaye anasema two term. Anybody ambaye anasema two term, mumulike vizuri. Mwanzie kuanzia juu mpaka chini. Utaelewa huyu ni mtu tu kwa sababu bado hajakufa. Lakini matendo yake ni ya mnyama. Kwa hivyo on my side mimi niliamua kujitenganisha nao, na si kwamba ni kitu ambaye nafikiria, na si kwa kitu ambaye nahitaji advice. Mimi on my side siwezi kubali kukaa pamoja na watu ambaye wanashirikiana na vitu ambaye ni za damu ya watu. Nikimaliza, nataka tuelewane vizuri.
Ndio.
Watu wote ambaye wanasemanga two term, two term wanakuanga na mambo matatu. Either ni akili punguani, eko vacuum between the ears, katikati ya masikio yake hakuna kitu.
Vacuum place.
Kuna vacuum between the ears. Na ya tatu eko na mental problem.
Kauli nzito hiyo mzee.
Si kauli nzito, ukweli wa mambo. Ukiangalia katika kitabu cha Biblia, kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari 16. Inasema kwamba mi Bwana Mungu wa majeshi, kuna watu, kuna vitu ambaye, kuna watu ambaye sipendi. Mtu mikono yake ambaye iko na damu,